ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu unayenisikiliza kipindi hiki maalum kinachozungumzia nyota. Nyota. Kitu nyota, watu wengi wanafikiri, wengine wanafikiri kusema kwamba ni shirki, lakini mtu anashindwa kujua ushirikina ni nini na utabiri ni nini na nyota ni nini. Mfano, hata mitume walitoa utabiri. Mtu akiwa mcha Mungu ana kitu kinaitwa ilham. Sasa utabiri wa kinabii kwa dunia ya leo haupo, ila kuna watu Mungu kawajalia, anaweza akakuangalia akakwambia kabisa kwamba, akakuangalia tu akapiga hesabu zake za kielimu akakwambia kwamba hapana, wewe bwana, baada ya siku kadhaa utapata tatizo hili na hili, muombe sana Mungu akuepushe nayo matatizo. Au akakuangalia mtu kutoka na tabia yako akakwambia huyu mtu kwa tabia yake hii hatofanikisha kitu fulani, labda abadilike. Sasa au ni watu, kuna watu Mungu amewapa ile hamu ya kumjua mtu na kujua future ya mtu. Sasa mtu asiyejua atasema huo ni ushirikina. Sio ushirikina. Binadamu kila mmoja Mwenyezi Mungu kamuumba na nyota yake. Tunaposema nyota, mwingine alikurupuka akasema nyota Mungu ameziweka mbinguni kwa ajili ya kuongozea wavuvi, sijui vimondo. Ah, shekhe, mbona tunakoma tunaonekana kwamba hata elimu watu wengi hatuna. Tunapozungumza nyota, tuzungumzi nyota hizo za mbinguni. Tunaposema nyota, kila mmoja ana nyota yake, ana bahati yake, ana mambo Mungu amemzaa, kama mwanadamu amezaliwa kutokana na Mungu alivyoweka. Mfano, unaweza wewe ukazaliwa na mama yako na mwingine akazaliwa na mwingine, watoto sita, baba akapeleka wote shule. Mkienda shule mnaposoma, watoto wanne wote, watano wote wanafeli. Mtoto mmoja tu anakuja kufaulu, anakuja kuwa daktari au anakuja kuwa engineer au anakuja kuwa pilot au anakuja kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa. Sasa huyu nyota yake ilikuwa ni kwenye elimu na riziki yake ilikuwa inatoka kwenye elimu. Hawa wengine waliofeli, kama mzazi angejua toka mapema, angekuwa na elimu hiyo, asingehangaika kuwapeleka shule wakasoma mpaka degree, wanafeli, wana disco, wanasoma elimu ya sekondari wanafeli. Ilipofika tu elimu ya msingi au form 4, angeomba wanangu, nyinyi fuateni njia hii, kwa sababu hana elimu, ndio sababu watoto wameenda kuhangaika. Sasa hiyo ndio nyota. Mfano, Rais Kikwete yeye alikuwa mpaka leo ni mwanasiasa, japo kwa amestaafu urais, lakini siasa bado ndio iko kwenye damu yake. Kikwete ana watoto wengi sana, zaidi ya watano, lakini katoka mtoto mmoja tu, Ridhiwani. Ridhiwani ndio ametoka. Kina Milaji hawapo kwenye siasa, kina Halfani hawamo kwenye siasa, watoto wake wengine wa kike madaktari. Mtoto mmoja tu Ridhiwani ndio kawa mwanasiasa na anafuata nyayo za baba yake. Uone kwamba yule mtoto Ridhiwani ana nyota ya siasa. Baadaye akija kuwa rais Ridhiwani, ndio vijino pembo wanakurupuka sasa, unaona nchi na upendeleo. Nyota yake. Wewe ambaye sio nyota yako, ukisubutu kuingia kwenye siasa, kile utakalosema watakwambia wewe bwana, watu wanakudharau tu, huna mvuto wa kisiasa. Ali Hassan Mwinyi yeye alikuwa rais wa Zanzibar na mwanae amekuwa rais wa Zanzibar. Na kupeni muone nyota jinsi zilivyo. Kipindi cha miaka 10 iliyopita nyuma, kulikuwa na shekhe mmoja, mzee mmoja anaitwa Yahya Hussein, Tanzania. Alizungumza kama nakosei, nakumbuka aliwahi kuzungumza kwenye Channel 10, akasema Tanzania si muda mrefu rais atakuja kutokea mwanamke, wallahi billahi, alisema Yahya Hussein. Sasa kwa sababu watu hawana elimu, wana jazba tu. Watu wengi elimu hatuna, si Afrika tumekuwa na jazba za matusi, kebei, nini, watu uongo, uongo. Tanzania haiwezi kuwa na rais mwanamke. Hatujafumba na kufumbua hata miaka 15 bado rais mwanamke, na anaenda vizuri tu. Sasa kuna watu wanaona, Mungu kawajalia kuona, wanaona kwamba kwa jinsi ninavyoona hapa kitu fulani kitakuwa kitu hivi. Sasa huu sio ushirikina, huu sio ushirikina. Nakumbuka marehemu Yahya Hussein aliwahi kutabiri wallahi kifo, akasema Tanzania itakuja kufiwa mtu mkubwa sana. Naona atakuja kufa mtu mkubwa, na kweli wamekufa viongozi wakubwa. Rais amekufa akiwa ndani ya madaraka, rais mstaafu amekufa akiwa amestaafu rais. Haya yote waliyasema watu wenye elimu. Sasa haya ninayosema mimi hapa ni elimu. Ni sawa na wewe uende kwa daktari aje kupima tu, ana uzoefu, ukamweleza akakwambia, wewe bwana, kwa jinsi ninavyoona wala usihangaike kwenda kuchukua vipimo, wewe una kisukari, ngoja nikupe dawa ya sukari, na kweli unakula unapona. Wewe ni mchawi au mshirikina au kwa sababu yeye kafunga tai? Kwa hiyo naomba sasa nieleweke, leo nitaeleza hizi nyota, kila mmoja ajue mtu nyota yake na tarehe yake ya kuzaliwa. Lakini tunarudi kule kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Kivipi inaondoa, ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu? Unapotoka hapa Dar es Salaam unasafiri unakwenda Mwanza, unakwenda Nairobi, unakwenda popote uko kwenye gari, kabla ya kuondoka, ukiwa Muislamu ukiwa Mkristo, huwa tunaomba. Tunaomba kwa nini sasa? Tungekuwa tunaenda tu, si Mungu amesha, Mungu ndo anayejua, anajua maisha yetu na kadari yetu. Tungekuwa tunakwenda tu kwamba bwana, ya hapana, Mungu ndo alipanga, kama tufe na ajali tutakufa, twende. Lakini kabla yote tunaomba Mwenyezi Mungu tuondoshe mitihani barabarani. Katika ile dua unayoomba, hata kama Mungu alikuwa amekukadiria wewe ufe, sio ufe, no, kifo huwa hakibatilishi. Mungu amekukadiria upate mtihani wa ajali, wallahi billahi, Mungu anaiepusha ile ajali, unafika salama. Dua inaondoa kadari ya Mungu. Na ndio maana Mungu anapenda sana watu wenye kumtaka msamaha na msaada. Kwa nini kila siku tunasali tunasoma surati Fatiha, ihdina sirata almustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka? Kwa nini tunamwambia Mungu atuongoze? Kulikuwa na sababu gani sasa atuongoze? Kila siku tunaisoma sura hii, Mungu tuongoze, tuongoze, tuongoze katika njia iliyokuwa imenyooka. Kwa nini Mungu tunamwambia atuongoze sasa? Na wakati maisha yetu ni kadari ya Mungu. Mungu si anajua kadari yetu kwamba nimeshampangia Mwaipopo kuharibikiwa basi, Abdalla kuwa mtu mwema basi, Yasini kuwa mtu mwovu basi, haina haja ya kuomba, twende tu tutakutana. Lakini tunamwambia Mungu katika ibada, na kama kusoma sura al-Fatiha katika sala huna sala. Tunamwambia Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka, na njia tulionayo ya Uislamu tunajua ndio njia iliyonyooka. Haya, njia gani tena Mungu atuongoze iliyonyooka? Kwa hivyo vitu vinataka elimu Waislamu na hata msoko wa Waislamu. Njia tulionayo Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyo sawa sawa kwa mujibu wa Qur'an. Lakini Mungu tunaambia tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia gani tena iliyonyoka? Na wakati tayari tuko katika njia iliyonyoka ambayo ni Uislamu. Hapa sasa panataka elimu. Kwa hiyo elimu, ndugu zangu, tuepuke sana kuwa tunabeza kila kitu, tunajifanya tunajua tunabeza. Hebu tupunguze kubeza, kubezana, kujifanya mtu anajua tu, anakurupuka, anasema tu, anasema, ni hatari sana. Oh, hiyo shiriki, oh, hiyo shiriki. Sasa mtu atakwambia oh, kuchinja shiriki. Shekhe, hebu nenda ukasome. Basi ingekuwa ndio hivyo hata Maka, Saudi Arabia, nchi yote ile za Kiislamu, basi ingekuwa na hospitali. Watu wangekuwa wakiugua wanakaa tu. Tunasubiri bwana kadari ya Mungu. Hata kufanya kazi Mungu asingesema tufanye kazi yani sasa. Kwa hiyo nimezungumza hilo kwa kuwaeleza watu ambao hawajui kadari, hawajui shirki, hawajui elimu. Hizi ni elimu kubwa sana, kubwa mno. Na hizi elimu, awe Muislamu awe sio Muislamu, anaweza akasoma kwa lugha yoyote, iwe Kiarabu, iwe Kiswahili, iwe Kifaransa, unasoma tu. Sasa nitaanza leo, nitaanza Tarehe 1, mtu atakayezaliwa tarehe 1 atakuwa ni mtu wa namna gani? Naanza na tarehe 1. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Mtu aliyezaliwa tarehe 1 atakuwa ni mtu wa bahati sana na maisha yake ni marefu. Watu hao wanafikiri watu wote mnawajua. Kuna watu Mungu kawaumba na bahati tu, kila anachokwenda kinabahatisha. Mpaka wengine wanafikiri wanakufuru samii kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila jambo linalolitaka linakuwa. Kumbe tarehe yake ni nzuri, nyota yake nzuri. Mtu aliyezaliwa tarehe 1 mambo yake yote yatakwenda vizuri. Sasa wakijua washirikina na wachawi wanaiharibu ile nyota yake. Sasa ndio kila anachofanya hakifanikiwi, kila anachofanya hafanikiwi. Wameshachukua nyota wanatumia wao. Sasa ili uweze kupata utaratibu huu, kuna utaratibu wetu kwa hapo chini tumekuwekea utaratibu huu. Kila mtu awe na simu ya wanaita sijui kinini kile ya kitochi, kiswaswa wanaita kiswasa sijui siku hizi, simu ambazo hazina WhatsApp. Uwe na simu yenye WhatsApp, unaweza ukaona utaratibu wetu tumeweka hapo chini. Unakuelekeza, utakatwa shilingi 200 tu. Utakatwa shilingi 200 tu kwa kujiunga na huu mtandao wetu, ili kila siku unapoamka uweze kujua nyota yako na tarehe yako na kufuatia darsa zetu zingine au nyingi kama hizi zinazoelezea dalili ya mtu, nyota ya mtu. Utaratibu unapita hapo chini. Ukiingia kwenye programu yetu utalipia shilingi 200 tu kila kipindi. Utakuwa unakatwa shilingi 200 au unalipia, na kama ukigoma kulipia hautaweza kupata ndondondo zetu. Sasa tunaendelea utaratibu. Mtu aliyezaliwa tarehe 2 atakuwa na bahati. Mtu aliyezaliwa tarehe 2 atakuwa na bahati ya kupata vitu kwa urahisi pasipo kuhangaika. Hawa watu wapo. Mtu anakuwa anapata bahati tu, hata kama ni mfanyakazi, unashangaa anapanda vyeo kwa haraka sana. Panda yale madaraja yenyewe mmekaa tu, mnasema huyu mchawi, kumbe sio mchawi, nyota yake nzuri. Sasa watu hao nyota zao wakijulikana tu zinachukuliwa na washirikina. Mtu aliyezaliwa tarehe 3 atakuwa mtu wa kupendwa sana na watu wenye uwezo. Unashangaa mtu dhalili tu, lakini anapendwa na viongozi, watu matajiri, watu wenye madaraka, marais, mawaziri wanampenda tu, mpaka wanasema huyu bwana mchawi. Nyota yake, nenda katengeneze na wewe nyota yako. Mtu aliyezaliwa tarehe 4 atakuwa ni mtu wa kuugua ugua tu kila wakati, na vifo vyao ni vya ghafla. Siku ya kufa ndio hiyo, ni Mungu anayejua, lakini kwamba huyu mtu tunaona dalili yake ni ya kufa, hata madaktari wanajua. Daktari unaweza ukaenda akakuona wewe hali yako, ugonjwa wako sio kupona, hakwambii utakufa lini. Anaweza akamwambia ndugu zake, bwana, huyu mtu rudi naye nyumbani, kwa hali alionayo hatopona. Ukimuuliza daktari atakufa, anakuambia hiyo kazi ya Mungu sasa. Lakini tunaona kila kiungo mwilini mwake kimeshaharibika. Kwa hiyo hii nayo sio shirki. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa tarehe 4 atakuwa ni mtu wa kuugua ugua. Hawa watu wapo. Kwa kama una tarehe 4, muombe sana Mwenyezi Mungu, fanya dua sana, fanya maombi sana kumtaka Mungu msamaha na msaada, abatilishe hii nyota yako, na inabadilika tu, wala usiwe na wasiwasi. Na utaratibu wetu wa kujua mifumo yetu na darsa zetu na nyota yako uijue vizuri, hebu jiunge na utaratibu wetu kwa hapo chini tunakuelekeza. Uwe Muislamu uwe sio Muislamu, utakuwa unakatwa shilingi 200 tu. Kwa uwe popote duniani, message yako itakuwa ikiingia, unakatwa shilingi 200. Mtu aliyezaliwa tarehe 5 ndoto zake zitakuwa ni za ukweli, lakini atakuwa muongo muongo. Hawa watu wapo, watu wengi sana hawa. Anakuwa ndoto zake ni za kweli, lakini anakuwa ni muongo muongo. Mtu alizaliwa tarehe 5 ndoto zake zitakuwa za kweli. Mtu aliyezaliwa tarehe 6 atakuwa na maisha marefu na ni mwenye afya. Hii ni neema. Mtu aliyezaliwa tarehe 7 atakuwa na maisha marefu, lakini atakuwa ni mtu wa misukosuko ya kila mara. Huyu kazaliwa tarehe 7 Atakuwa na umri mrefu sana. Mungu kampa umri mrefu mashallah, lakini atakuwa na misukosuko. Sasa kwa nini uishi kwa misukosuko? Ndio maana tukwambia unajiunga na mfumo wetu, utachangia shilingi 200 au utakatwa, ili tuweze uwe unaweza kupata vipindi vyetu kila tunavyovitoa. Sasa wewe ulizaliwa tarehe 7, la msingi hapo ni kujitahidi kumuomba sana Mwenyezi Mungu akuondolee mitihani. Mtu aliyezaliwa tarehe 8 atakuwa ni mtu wa kubli. Yani kubli ni bahati, neema. Yani kila atakachokifanya anafanikiwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 8 atakuwa kila analolifanya huyu mtu alipingi, mambo yake yanakwenda vizuri. Akifanya biashara anafanikiwa, akiuza hiki anafanikiwa, akienda kwenye siasa anashinda. Ndio unasikia watu kwenye siasa, akigombea siasa akwambia mimi huwa sina kawaida ya kushindwa, mimi huwa nashinda tu, hakuna jambo ninaloweza kufanya nikashindwa. Sasa watu wasiojua wajinga wanabaki yule mchawi Freemason. Na wewe kuwa Freemason. Kama unafikiri neema zinakuja kwa Freemason, kwa ushirikina wa kibwegebwege, basi na wewe kuwa utakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo ndio maana tukasema ili uweze kupata vipindi vyetu na ujumbe wetu, utaratibu wetu uko hapo. Mtu aliyezaliwa tarehe 9 atakuwa na mafanikio na umri mrefu. Sasa hizi ni nyota nzuri. Binti yako, wewe mwenyewe, mtoto wako wa kiume, rafiki yako, baba yako, mama yako, familia yako, unaweza kuwa na nyota hii, lakini mambo yako hayaendi. Kumbe tayari washirikina walishakugundua siku nyingi, wamefuta nyota yako. Mtu aliyezaliwa tarehe 10 atakuwa na maisha marefu na mafanikio yake yatakuwa ni sehemu za mbali, au afanye biashara ya kusafiri. Tarehe 10 huyu mtu kufanikiwa kwake ni sehemu ya mbali. Wewe hujawahi kuona mtu yuko eneo lile alilozaliwa afanikiwi, akitoka anafanikiwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu. Mtu aliyezaliwa tarehe 12 atakuwa na maisha marefu kwa uwezo wa aliyemuumba. Mtu aliyezaliwa tarehe 13 ndoto zake mara nyingi hutimia. Yaani jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoota na ndivyo inavyokuwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa mtu wa kusikilizwa na watu. Yaani chochote akisema watu wanasitii. Hii ndio nyota nzuri. Sasa kuna watu wakishakugundua na nyota hii wanachukua. Ndio utasikia bwana, mimi mwanzo nilikuwa nikienda kwa tajiri fulani ananisikiliza, nikienda paka kwa rais, kwa waziri mkuu ananisikiliza. Kumbe nyota yako. Watu wakifika kale mtaani, nendeni kwa fulani, ukifika tu watoto na kutii, ni nyota. Sasa mahasidi wakishajua wanakuvurugia. Mtu aliyezaliwa tarehe 15 atakuwa ni mtu wa kupata ajali za mara kwa mara. Hii ni nyota mbaya sana ya tarehe 15. Nyota hii ni ya ajali tu. Kwa hiyo kama unayo hii nyota ya tarehe 15, jitahidi sana kumwomba Mungu aibatilishe. Mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata mikosi mara kwa mara. Yaani tarehe 16 wewe ni mikosi tu mara kwa mara. Ina maana mambo yake yote hayaendi. Mtu aliyezaliwa tarehe 17 atakuwa mjinga mjinga na mpole kupita kiasi. Mtu aliyezaliwa tarehe 18 atakuwa na tabia ya udokozi dokozi au wizi. Kama una mtoto kazaliwa tarehe hii, muombe sana dua, mfanyie visomo ili aepukane na hii hali. Mtu aliyezaliwa tarehe 19 atakuwa dhaifu dhaifu. Mtu aliyezaliwa tarehe 20 atakuwa muongo muongo na mfitinishaji wa watu, na akiwa na rafiki wa tarehe hii 20, basi huyo mtu ukimjua tarehe yake ni 20, usimpe tasiri yako. Na kama wewe ndio umezaliwa tarehe hii, jitahidi kumuomba Mungu abatilishe kadari aliyokupangia, akupe neema nzuri. Na ndio maana sisi Waislamu tunasema tunaomba mwisho mwema. Hata nyinyi wa Kristo, hii mwisho mwema upo. Mnatueleza kila siku katika vitabu vya Bible, Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ni mtu mbaya, lakini mwishoni akawa mtu mwema. Kila siku mnatuambia hata katika makanisa, kuonesha kwamba kumbe kuna watu wanaweza wakaanza na ubaya Wakamalizia mwisho mwema. Na huu ndio mwisho tunaotaka binadamu wote, mwisho mwema. Mtu aliyezaliwa tarehe 21 atakuwa na uwezo wa kifedha na atakuwa na afya njema. Tarehe 21 aliyezaliwa atakuwa na uwezo wa kifedha na afya njema. Nyota nzuri sana. Lindeni hizo nyota nazokuelezeni. Acheni ubishi. Mtu aliyezaliwa tarehe 22 atakuwa mcha Mungu na atapendwa na watu. Na katika tarehe hii, kama ni shekhe au ostadhi au mtu yoyote anayefanyia watu maombi, basi mtu huyu anapoomba dua, dua yake huwa inakuwa ni mjarabu, yani inasikilizwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 23 atakuwa na hasira sana na atasaliti familia. Akitaka kuepukana na hilo, ajitahidi kujizuia na hasira. Unaona, mtu aliyezaliwa tarehe 23 kuwa na hasira sana sana, atakuwa na hasira sana na anaweza kasaliti hata familia yake. Watu hao wapo. Nyota hii kama unao tarehe 23 ni mbaya mno. Muombe sana Mwenyezi Mungu akuondolee hii nyota tarehe 23. Utakuwa na hasira na kusaliti hata familia yako unaisaliti. Nyota tarehe 23 ni mbaya sana. Kutokana na muda, naomba inshallah tuishie hapa, na baadaye kipindi hiki ni namba 1, utafuatilia kipindi namba 2 ili uweze kupata faida zaidi. Kipindi namba 2 kinaanzia tarehe 24, utapata faida kubwa sana. Tarehe yako itaanzia tarehe 24. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, usilolijua ni usiku wa giza. Usilolijua wewe ni usiku wa giza. Hata kama una elimu ya vipi, kuna vitu hujui. Na ndio maana hata kama mtu anaweza kuwa rais na hakuna mjuzi mwenye kujua kila kitu, hata uwe profesa, uwe na ujuzi wa namna gani, itafika sehemu utahitaji ujuzi wa mwenzako. Na ukimwona mtu anajifanya kila kitu anakijua, basi huyu mtu ana matatizo ya akili. Hata katika dini haiwezekani tu umesoma tu Qur'an ujifanye unajua kila kitu, uongo. Hata katika dini kuna kuspecialize kwamba huyu taaluma yake nini, huyu kabobea kwenye nini. Kwa hata wewe unajua nini, lakini itafika sehemu utahitaji msaada wa mwenzio. Mfano, wewe unaweza kuwa ni rais, unaweza kuwa wewe ni nani, ni waziri, unaweza kuwa ni mtu mkubwa, profesa, wewe ni ofisa, lakini inafika sehemu wewe unaumwa. Unafika sehemu unaumwa na uprofesa wako, unakwenda kwa daktari mwenye certificate tu au mwenye diploma, anakucheki, anakuandikia cheti, anakuambia nenda pale maabara. Maabara unamkuta kijana mdogo ana diploma ya masuala ya taaluma ya vipimo ambayo wanamuita technician. Unamkuta technician kijana mdogo anakuambia chukua ile kopo kaleta haja ndogo, chukua ile kopo kaleta haja kubwa, wakati wewe kwako ofisini kwako wewe ni bwana mkubwa. Lakini kijana sasa anakuambia kaleta haja ndogo, anakuja kuchezea haja yako ndogo, kijana mdogo ambaye anaweza kuwa mjukuu wako au mwanao. Unakwenda kuleta, unamletea kwa heshima kabisa, anakuambia weka hapo. Alafu njoo tucheki damu, anaingiza sindano na profesa wako anafyonza damu. Baadaye anakuja kukupa majibu, na akikupa unapokea kwa adabu na kwa nidhamu. Nini usilolijua ni usiku wa giza. Acha kiburi na dharau. Chukua utaratibu. Gharama yetu ni shilingi 200 tu, utakuwa unapata vipindi vyetu kila siku. Iko hapo taratibu, namba zetu zinapita hapo chini kwa utaratibu mzuri uliowekwa vizuri kabisa. Unapata maelekezo hapo, unayasoma, unajiunga na sisi, utakuwa unapata kila kipindi chetu cha utabiri wa nyota yako, na utafaidika sana na utajua. Tutakuja kueleza hata sura. Kuna watu sura zao tu zinaashiria huyu atakuja kuwa hivi. Kuna watu hata macho, kuna watu wanaangalia hata viganja hivi vya mikono tu, mtu anakuangalia anajua wewe utakuja kuwa hivi. Wallahi bilahi, wewe utakuja kuwa hivi. Mimi na ndugu yangu mmoja tulipokuwa wadogo, tulikuwa tukicheza. Kuna rafiki wa baba yangu Alikuwa anakuja pale anamwangalia yule mtoto, anatuangalia. Wallahi bila Uislamu. Yule mwenzangu, yule rafiki yake baba akasema siku moja, akamwambia baba yangu, bwana, huyu mtoto anayecheza na mwanao, huyu mtoto atakuja kuwa askari mkubwa sana, anaonekana atakuja kuwa mtu mkubwa sana huyu katika majeshi. Wallahi bilahi, baba yangu, rafiki ya baba yangu yule bwana kweli. Siku moja nimeongea naye nikamkumbusha, bwana kumbuka, akasema ai, akacheka sana. Ni ofisa mkubwa sana sasa hivi, mkubwa yani taratibu zile zile alisema atakuja kuwa na cheo fulani, huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana katika serikali. Na sasa hivi ni mtu mkubwa, nikimkumbusha anacheka tu. Sasa kuna watu hata akikuangalia ukiwa mtoto anajua. Kuna wazazi wengine anaweza kukuangalia akamwambia mzazi, bwana, huyu mwana atakuja kuwa jambazi kwenye utoto huyu, wallahi bilahi. Au huyu mtoto atakuja kuwa mcheza mpira sana, muombe Mungu amfanyie wepesi. Huyu mtoto atakuja kuwa hivi. Kuna mtoto mmoja mimi niliwahi kumzungumzia Mombasa kule tulikwenda, wanaita wapi kule, unakuwa kama unakwenda Magongo kule, no, Mariakani, yes, Mariakani Mombasa. Kuna Mwarabu mmoja nilikuwa nakaa kwake, alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Maavi. Nilikuwa nampenda sana yule mtoto, namuita Maavi bin Jabar, yani kama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kitoto kilikuwa kina miguu mizuri sana, kihandsome, kitoto cha Afrika cha Kiarabu. Siku moja nikamwambia mimi baba yake, nikamwambia shekhe, nilikuwa nakaa kwake yule mzee. Nikamwambia shekhe, huyu mtoto wallahi atakuja kuwa mcheza mpira. Nimetamka tu, akacheka sababu yake, sababu Mwarabu na mpira wapi bwana? Nikamwambia mtoto atakuja kuwa mcheza mpira, mimi nakwambia shekhe. Baada ya miaka 12 mimi nikarudi pale Mombasa, akaniambia bwana, mwanangu anacheza mpira. Sasa hivi hayuko hapa, yuko nje na anacheza mpira kokote na soka ya kulipwa. Sitakuhitaji uko nchi gani. Anacheza mpira wa kulipwa. Nilimsemea wakati kama utani tu nilivyomuona yule mtoto. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akabashiriwa kitu kikawa ndivyo ilivyo. Kwa watu wasiokuwa na elimu hizi, wao watabaki kubeza. Mtu anafikiria ujinga wake ndivyo watu wote wanakuwa wajinga hivyo. Ujinga sio tusi, yani kutokujua kwako. Unafikiri watu wote ndivyo hawajui kama wewe. Kwa hiyo mimi nakuomba uendelee kutufuatilia vipindi vyetu. Hicho ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ambacho ni part 2 utapata kuanzia tarehe 14. Kuanzia tarehe 10, tarehe 24 ili uweze kupata. Niwashukuru sana watazamaji na mtakaoendelea kujiunga na mtandao wetu ili muweze kupata faida nyingi nyingi nyingi. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.